Simu yako bwana, akipiga mtu bora bonyeza nyekundu moja kwa moja. Ndio jana tumekaa simu nasema watu wanasikia, tukasema hivi.
Unakumbuka?
Ehe.
Eh.
Tukaambia kwa nini? Ukaambia simu haiwezekani. Ukaambia wale watu
Sasa pale nilikuwa nimeliwa pesa mimi.
umeshaliwa sababu simu yako hajakata na yule hajakata simu kule.
Tulikuwa tunazungumza na nani vile?
Na subiri.
Na Zuberi eh?
Kuu kasema hii simu kuu kasema simu bado inaita hii.
Kuu kwa siku bwana, sio bwana simu na zinaita hiyo.
Inaongea hii. Ndio kwa kaja izima kui. Kwa sababu nimeizima pale kupiga mimi simu bado inaita kwa mimi. Kwa simu yako haikati mpaka huko.
Nibonyeze kile chekundu.
Inavyotakiwa simu
Yaani mfano
Natumia Zantel.
Ah, wewe mimi share hawezi.
kamtumia mtu na kwa hivi kamtumia mtu bwana, tumia hiyo.
Ah, share hawezi, hawezi.
Ila Kiswandusi anatumia nini Zantel?
Ndio hiyo ushatumiwa sasa hivi. Edi huna pesa bwana. Sikwambii uongo, kamtumia kiswandu hiyo.
Ndio umefanya kweli si?
Mm.
Sio.
Kapi
Mkafika.
Mvua kule.
hizi tunataka tumie pesa sizitaki hata kuziona huko. Njoo elewa kapi.
Shilingi 50 tu.
Kamwambia anti akupe tishu watu
Mimi kwenda chumbani kwa anti sasa kule.
wataanza kuchamba sasa hivi. Tishu si chumbani kwetu sisi.
Ndio utake. Kama pia msalamu ile atakupa.
Sisi jioni tutauzia nini?
Uko wapi? Kwani sio unatumia huko jioni?
Ndio nitakuwa na vitu zangu.